Walam yanqulu sahaba, hawakutunukulia masahaba, hawakunukuu masahaba radiyallahu anhum aljahra fi ghairi tilka almawadhi, sala inayosomwa kisomo chake kwa jahra zaidi ya mwahala humo tulimomutaja sisi, masahaba hawakutunukulia. Lam yanquli sahabatu, hawakutunukulia masahaba radiyallahu anhum aljahra fi ghairi tilka almawadhi, kama kuna sehemu inayopazwa sauti zaidi ya humo mwahala tulimomosema, asabiqi ambao mmetajwa hapo nyuma, asabiqu dhikruha, mlivyotajwa hapo nyuma. Wa aqallu aljahri binisbati lirrajuli, uchache wa kujihirisha sauti kwa mwanamme, an yusmia man yalihi, uchache wa kujihirisha sauti an yusmia man yalihi ni kwamba asome kwa namna ambayo mtu aliye jirani yake atamsikia. Ala fardin, kwenye sala ya faradhi, annahu mutawassitu sam'i, kwamba huyu mtu aliye jirani yake atakuwa mwenye uwezo wa kumsikia jirani yake anachokisema. Ndo uchache wa kupaza sauti. Yani usikae hivi kimya, hata mtu wa jirani hasikii. Ina maana hata wewe sikio lako halisikii kinachotamkwa na mdomo. Lakini kama ni kujihirisha, basi utoe sauti. Kama umekaa kwenye safu, jirani yako awe anasikia, aliyekulia kwako au kushoto kwako. Ndo uchache wa kujihirisha, anasema. Wajahrul mar'ati, na kujihirisha kwa mwanamke, alkafi laha bitahqiqi sunna, yeye hatakiwi hata sauti yake isikie kwa mtu wa jirani. Yeye anatakiwa athibitishe tu kuwa anasoma kiasi ya wanaweza kujisikia mwenyewe. An tusmia nafsaha, asome kwa kiwango ajisikie mwenyewe tu. Maana akisoma kwa sauti ambayo atasikia na mtu wa pili au watatu, basi inamkinika yuko nyumbani kwake anasali, nyuma ya dirisha mtu anapita akamsikia, na hatakiwi iwe hivyo. Yeye ajisikie mwenyewe tu. Lakini mwanamume sauti yake inaweza ikasikika na mtu wa kwanza, wa pili. Wayajibu ikhtisaruha ala dhalika an kanat tusalli fi hadarati rajuli ajnabi. Na anasema ni wajibu mwanamke atosheke na sauti ya kujisikia mwenyewe, hasa pale atakapokuwa anasali panapo wanaume wasiomuhusu, wanaume ajnabi, hata kama yuko nyumbani, lakini asisome kuna watu wengine mle ndani wakawa wanamsikia fulani anasali na anasoma, haitakiwi. Khashyata alfitnati bisimai sautiha, wamekatazwa na wametakiwa wajihifadhi kwa sababu ya kuchelea fitna kwa kusikii kwa sauti yao. So, mashallah yule binti anasoma vizuri, natoka hapo sauti ya mwanamke fitna tupu, italeta taathira. Kwa hiyo hata kama wewe shehe, basi utavutiwa na anavyosoma. Mashallah anasoma vizuri, inaanza mwanzo mbaya. Baada qiraati al-Fatiha, asipaze sauti baada ya kusoma suratul Fatiha. Ruwiya, imesimliwa, rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimlia hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi inasema hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala ahadukum, anaposema mmoja wenu. Wa fi riwayatin, na hadithi hii imekuja kwenye mapokezi mengine, inda Muslim, kama alivyosimulia Muslim, fi salati, kwenye kitabu sala, amin. Hapa anasema amin, kuleta taamin. Waqalat almalaikatu fi samai amin, maamuma wakimsikia imamu wao katika maliza Fatiha walete taamin.
Kwa sababu hata malaika mbinguni nao wanasema amin wakisikia kisomo cha imamu. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, kwa hiyo wanawafikiana malaika wa Allah na waja wema hapa ardhini binadamu kwa kuleta taamin. Watakaofanya hivyo kuleta taamin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa mtu makosa yake yaliyotangulia. Amin maana yake iwe hivyo ya Allah. Ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghlubi alaihim waladdallin. Amin maana yake ewe Allah iwe hivyo, tufanyie hivyo. Kwa hiyo unakuwa unasamehewa dhambi zako. Warawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia pia hadithi Bukhari na Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema idha amana al-imamu fa aminu, imamu akishamaliza qiraa chake cha suratul Fatiha akisema amin, na nyinyi ndo mlete amin. Hata hapa haitakiwi maamuma amtangulie imamu kama tunavyofanya mara nyingi. Imamu akisema wala Allah, hajaimaliza lile neno, huku maamuma washarusha tayari amin. Imamu hatanguliwi kwa chochote, takbira alete yeye na nyinyi ndo mnaleta, mpaka zile intikalati afanye yeye na nyinyi ndo mfanye. Na hii amin amalize kisomo chake alete yeye, alafu na nyinyi ndo mnaleta taamin zenu. Idha amana al-imamu fa aminu, akishasema imamu amin, na nyinyi maamuma ndo mnasema amin. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaikati, kwa sababu yule ambaye taamini yake itagongana na taamini ya malaika, yani ikafatana sambamba, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo anasamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Qala Ibn Shihabi Az-Zuhri, mwanachuoni huyo Ibn Shihabi Az-Zuhri amesema, ahadu ruwati alhadithi, huyu ni mmoja katika wasimuliaji wa hadithi. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, huyu muhadithi anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amin. Wa qawluhu, na kauli yake, idha amana, anapoleta taamin, yani maana yake arada taamina, anakusudia anapofanya lile, anaposema lile neno amin. Waqad faragha min alqiraa, neno hilo hulileta mwenye kulileta akishamaliza kusoma suratul Fatiha. Fayuaminu al-imam, kwa hiyo imamu mwenyewe anatakiwa alete taamin, aseme amin. Wa yakunu taaminuhu muqarinan litamini al-imam. Kwa hiyo mtu anayesikia na yeye anapaswa ailete taamin. Kwa hiyo taamini ya maamuma inawafikiana na taamin ya imamu, ila imamu hutangulia halafu ndo analeta maamuma. Lianna ta'min al-imam, lianna ta'min al-ma'mumi, kwa sababu taamini ya maamuma liqiraati al-imam, anayoileta kwa sababu ya kisomo cha imamu, la ta'minahu, inakuwa sio taamini yake. Imamu kasoma halafu analeta taamini baada ya kumaliza kisomo, na maamuma wanaleta taamini, lakini imamu atangulie na maamuma ndio wafuatie. Waqad dalla ala dhalika ma jaa fi riwayatin, kuna dalili ya kuonyesha hilo tunalolisema katika kilichokuja kwenye riwaya, mapokezi ya hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala al-imamu, atakaposema imamu, ghairi al-maghlubi alayhim wala dhallin, faqulu, na nyinyi maamuma semeni amin. Fa innahu, kwa sababu Mawafaqa qawlahu qawla almalaika, yule ambaye kauli yake ya taamini itawafikiana na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Hadithi hizi kwa Bukhari ziko kwenye sifatu sala, kitabu sifatu sala, babu jahrul imami bitamin, imamu anatakiwa alete taamini yake kwa sauti, ajihirishe. Wababu, na pia iko hadithi hiyo kwenye mlango jahrul ma'mumi bitamin, maamuma nao wanatakiwa wajihirishe sauti yao wakileta taamin. Kwa Bukhari ni hadithi ya 747 na 749. Kwa Muslim pia iko hiyo kwenye kitabu Sala, babu tasbihi wa tahmidi wa taamin. Kuna mlango kwa Muslim unaitwa babu tasbihi wa tahmidi wa taamin. Kuna mlango unaozungumzia tasbihi ni kusema subhanallah, wa tahmidi na kusema alhamdulillah, wa taamin na kusema amin. Tasbihi mpaka zile tunazosoma kwenye rukuu na sijida, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, zote ni tasbihi. Kwa Muslim hadithi 410, hadithi nambari 410. Wajaa fi hadithi Abi Huraira, yamekuja pia maelezo haya katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu inda Abi Daud, kama alivyoisimulia hadithi ya Abi Huraira muhaddith Abu Daud wa Ibn Majah, na Ibn Majah pia ameitoa hadithi hiyo ya Abi Huraira. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha tala, anaposoma ghairi almaghlubi alayhim wala ddallin, qala amin. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma hii aya ya mwisho ya suratul Fatiha, ghairi almaghlubi alayhim wala ddallin, qala amin. Mwisho huwa anasema amin, hatta yasma'u man yalihi min as-saffi al-awwal. Akisema hivi mtume, wanamsikia wale walio karibu yake kwenye kutoka safu ya mwanzo. Wazada Ibn Majah, na Ibn Majah amesema, amezidisha, fayartaju biha almasjid, msikiti unavuma. Yani akisema yeye amin, yeye kama kasoma sio anaisoma kwa sauti ya kusikika msikiti mzima, lakini anasema akisema taamini yake mtume, watu wa safu ya nyuma yake wanamsikia. Kwa hiyo msikiti mzima kwa maamuma na wao wakileta zile zao, hata kama si kwa sauti kubwa, lakini zinasikika, zinavuma mle ndani ya msikiti. Amin, yani taaminul maamumin, msikiti unavuma kwa sababu ya taamini za wale waliokuwa nyuma ya imamu. Hadithi hii iko kwa Abu Daudi kwenye kitabu Sala, babu taamin waraa al-imam, kwenye mlango unaosema taamini inayoletwa nyuma ya imamu. Kwa Abu Daud ni hadithi ya 934. Pia hadithi hii ameitoa Ibn Majah. Ibn Majah iko kwenye kitabu Iqamati Sala, kitabu cha kusimamisha sala, babu aljahru bi amin, mlango unaozungumzia kuileta amin kwa sauti. Ibn Majah kwake ni hadithi ya 853. Naona kwa leo tufikie hapo. Tutakuja kusoma sura sunna nyingine, qiraatu surati ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya alhamdu. Kwa leo tunaweka hapo kutokana na muda. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.